Bwana, kupitia Insta story ya mwanadada Shu Mimi ameweza kuposti bonge moja la dongo, na hilo dongo basi limeelezeka kwamba ni la kwake Lukamba. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, mwanadada Shu Mimi ambaye alikuwa ni ex wife wa Lukamba, ambako waliweza basi kuoana na wakafanikiwa basi kubarikiwa kupata mtoto mmoja, ambako walikuwa wakipendana sana sana, lakini mwisho wa siku wakatalikiana na kila mtu basi akawa anafanya mambo yake na wakawa wanaendelea kufanya mambo zao na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho wa siku Lukamba akabahatika basi kuwa mwanamke mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Cecy, ambao mpaka sasa hivi bado wanaishi, lakini bado hawajabahatika basi kupata mtoto. Lakini kuna scandals, maneno maneno alikuwa yanaendelea kutokea kwamba Cecy alikuwa anachukizwa sana. Kuna siku basi Lukamba aliweza basi kuweza kuiona familia yake, nikimzungumzia basi mtoto wake, aliweza basi kwenda kwa Shu na kwenda kumuona mwanae na vitu kama hivyo hapo, lakini mwanadada Cecy aliweza kumpigia simu na kushukizwa sana na kitendo kile pale cha kwa nini Lukamba basi ameweza kumtoa mtoto out pamoja na mama yake, ni kwa nini basi asingeweza kumtoa mtoto peke yake, lakini alijumuika pamoja na mama yake. So mwanadada Shu aliweza kufanyiwa interview na akasema kwamba anakumbuka hiyo siku alichukia sana baada ya Cecy kuweza kulalamika sana ni kwa nini ameweza kukutana baba pamoja na mama pamoja na mtoto, wakati iliwezekana basi kukutana tu baba pamoja na mtoto, na kwa nini basi waliweza kukutana wote watatu. So mwanadada Cecy aliweza kulalamika sana sana kwa nini wameweza kukutana na vitu kama hivyo hapo. Unajua tena wivu na mambo kama hayo hapo. So mwanadada sasa kukawa basi pamoja na Shu kukawa na ugomvi mkubwa sana, wakaendelea kutupana maneno na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho siku ilionekana basi video ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha basi wote kwa pamoja wanne, nikizungumzia mtoto wa Shu, Shu mwenyewe, Cecy pamoja na Lukamba wakiwa wote pamoja na wote wakiwa wanafurahia, na ambako basi ilionekana hiyo video basi Cecy akiwa amembeba mtoto wa Shu akiwa anafurahia na vitu kama hivyo hapo. So kupitia Insta story ya mwanadada Shu ameweza basi kuposti na kusema kwamba ukinenepa tu kidogo anataka mrudiane ili ukonde tena, ili mradi uteseke tu. Lakini kuna maneno maneno ambayo Shu aliweza kusemaga kwenye moja ya interviews pia ambazo ameshagi kufanya, alisema kwamba still Lukamba kama vile bado ana mapenzi ya dhati kwa mke wake ambaye aliweza kumwacha, nikimzungumzia Shu, na kutaka kama design kama vile warudiane na vitu kama hivyo hapo. Na ndio maana basi mwanadada Shu ameweza kuposti kupitia hiyo Insta story yake na kusema kwamba tukinenepa tu kidogo anataka mrudiane. So unaweza kuona kabisa ni kweli kabisa mwanadada Shu bado anapendwa sana na Lukamba, na Lukamba basi bado anataka kurudiana na mke wake, bado anampenda Shu na vitu kama hivyo hapo. Na ndio maana basi Shu akaamua kuposti dongo kuonyesha moja kwa moja kwamba still bwana Lukamba bado ana mapenzi na Shu, kwamba still bado anamtaka, anataka kuwa naye pamoja, kuendelea basi kuendeleza maisha, kuendeleza tena familia na vitu kama hivyo hapo. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.